Bwana Yesu asifiwe. Tuombe watu wa Mungu. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa nafasi hii. Asante kwa ajili ya somo la leo. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe. Karibia mahali hapa kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri sana. Uchaguzi. Kwa nini tunachagua vitu? Tukienda sokoni, ni kweli unataka machungwa na machungwa yako mengi, ni kweli unataka matikiti, lakini hakuna mtu anayefika na kulichukua tu aende. Anachagua. Kwa nini tunachagua? Tunachagua kwa sababu kinavyoonekana nje tunaamini kwamba ndivyo kilivyo ndani. Sasa hebu fikiria, umechukua tikiti lako, umerudi nalo nyumbani, una hamu, umeliosha na kisu, unalikata, mate yanadondoka, ndani jeupe pe. Tikiti jeupe, na umeshalipa pesa, umelileta nyumbani, pesa yako imeenda, ulichotarajia sio. Jamani, umenunua chungwa baya chachu, lakini nje lilikuvutia, lilikuwa zuri sana. Aidha usilile, lakini unaweza ukalila tu kwa sababu umepoteza pesa yako, unakula na huku umekunja uso. Hebu tusikie somo la leo. Urio aliponiona na huu ufupi alinipenda, alafu akafikiri kwamba nilivyo mzuri nje nitakuwa mzuri mpaka ndani, nilivyo na tabia njema nje mpaka ndani nitakuwa nayo. Kadhalika sisi wanawake, nilipomwona Urio alivyo handsome, mpole, anavyoongea vizuri, nikaamini kwamba ndivyo atakavyokuwa. Mume wako alipokuangalia ulivyokuwa unamsalimu kwa heshima, aliamini kwamba hivyo ndivyo ulivyo mpaka ndani. We baba, huyo mrembo alikukubali akijua vile ulivyokuwa unamwambia maneno matamu. Na wanaume wana maneno matamu, hata kama hutaki unaingia kingi. Wana maneno matamu na macho yao ya huruma, unasema ngoja tu nikubali. Lakini sasa we mwanaume akiapproach macho yao wanatia huruma, macho yanatia huruma, umuonee huruma. Sasa twende kwenye somo letu la leo. Mke wako aliacha vijana wengi. Unajua wanawake ni maua, sisi ni maua. Ukiwa msichana ni ua, vipepeo, nyuki wanazunguka, wanataka kutua. Hatimaye katika hao alikuchagua wewe. Wakati wa kuapa uliapa utamtunza, ndio, utaacha wengine wote, ndio. Tena huwa wanajibu haraka sana wanaume, huwa wanaona wanachelewa, kwa hiyo wanajibu haraka haraka. Lakini matokeo yake mke wako anajutia maisha mnayoishi, mume wako anajutia maisha mnayoishi. Hebu sikia Malaki 2:14 anavyosema. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Wanaume, maisha ni machungu kwenye familia nyingi kwa sababu ya wanaume ambao hawatulii. Ana mke mrembo kabisa nyumbani, amemzalia watoto wazuri, mama wa heshima, lakini sketi ikipita anayo. Mke wako hujui anakula nini, hujui anavaa nini, lakini wale wakando wanavaa kwa pesa zako, wanakula na pesa zako. Unaacha mke wa ujana wako, wa agano lako, mke wa ujana. Biblia inasema hivi, mafungu ambayo tulishayasoma, Petro wa kwanza 3:7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Mwanaume anayempa mkewe heshima hawezi akamrudia usiku na mke hajui alikuwa wapi.
Hayo ni mambo ya hiana. Mwanaume anayekaa na mke wake kwa akili hawezi akaacha kujua mkewe yukoje, kuambatana na mkewe. Wanaume wengi hawaambatani na wake zao. Wanawake wana huzuni muda wote. Kuna wanawake wanazeeka kabla ya siku. Mke wako ni mzuri sana, lakini humtunzi. Wanasema Waswahili, kitunze kidumu. Na Waswahili tena wakasema, nitunze nipendeze, waigizao wasiweze. Unashindwa kweli kutunza mkeo? Usichojua ni hiki: hakuna mtu ataona mbingu na ametelekeza mke. Maana hili ni neno la Mungu. Kutenda mke wa ujana wako hiana, hakuna mbingu utaona. Unamsononesha, anaishi bila raha, na anakumbuka alikataa vijana wengine. Na unajua wale vijana ambao nao sasa wamekuwa wanaume wengine, unajua bado wako hai hivi, unajua hilo? Na akiwaona anatamani kwamba lo, bora ningemkubali Joni kuliko nimelikubali hili. Tena wakati wa kuiti huyu hili, nimelikubali hili, ona sasa nateseka. Hakuna awali iliyo mbovu. Mke wako ni mzuri kabisa, unashindwa tu kumtunza. Mpe raha mkeo. Usichojua ni hiki, huko unakorukaruka, siku itafika utazeeka, utarudi hapa nyumbani. Na unajua wanaume hamjui kitu hiki. Watoto hata wangekuwa wadogo kiasi gani, wanaona kinachotendeka. Mke wako hana pa kukupeleka kwa sababu ya watoto wake, lakini unamtesa. Unarudi saa unayotaka, hutaki kuulizwa. Hayo ni mambo ya hiana. Usisahau kwamba mkeo ni mrithi pamoja na wewe. Unamtesa mkeo bila sababu za msingi. Kama kuna changamoto, kaeni chini pamoja, zungumzeni. Baba, kaa na mke wako. Mke wangu, mimi hivi ulivyo, hii staili ya nywele yako siipendi. Mimi hii staili hii unavyotengeneza hivi, nguo unazovaa kama bibi, mimi sipendi. Mwambie. Na ninyi wakina mama, tukiambiwa hii nguo mimi siifurahii, kubali. Unajua hujui, anakwambia aina hiyo ya nguo hapendi kwa sababu unaonekana kama bibi mbele yake. Yaani bibi, maana Wakenya wanasikia, na maanisha nyanya. Unaonekana kama nyanya mbele yake. Jiweke vizuri. Akina baba, tulijifunza hapa kwamba Ukristo sio vazi. Jumapili mnaenda kanisani, Jumamosi mnaenda kanisani, na wale wa Ijumaa wanaenda msikitini, kwamba sasa unavua uchamungu na uweka pembeni, alafu siku nyingine unauvaa ukija kanisani. Ukristo ni mtindo wa maisha. Mpe mkeo raha. Maisha ni mafupi, hakuna kama huyo. Ni kweli kama wanadamu changamoto zipo, lakini changamoto zipo tunaweza kuzimaliza kwa kukaa chini na kuongea. Unasononesha huyo mama, mama unasononesha huyo baba. Aliacha mabinti wengi warembo akakuchagua wewe. Alipokuona nje, na wakati huo na magoti ulikuwa nayo, ukimpa kitu na magoti. Siku hizi unampa umesimama. Shika vizuri, maji yatamwagika. Unashindwa nini kujinyenyekeza mbele yake? Unapungua wapi? Nimefurahi sana leo, nimemuona mtu aliyetengeneza keki yetu ya harusi, Mama Mchungaji Bina. Nikitoka hapa naenda kumuwao. Kuna shida gani? Kwa nini watu wa Mungu hatuishi kwa furaha? Mke ni wako, ulimchagua wewe mwenyewe. Na wewe uliyechaguliwa, basi alivyokuchagua nje, aliona wewe mzuri mpaka ndani. Jiulize swali na ujijibu mwenyewe. Hivi kweli mume wangu ananienjoy? Hivi kweli mke wangu ananienjoy? Hivi mke wangu anafurahia maisha tunayoishi? Ule ubabe ubabe wa baba utawagharimu siku moja. Siku mtakapozeeka ndio mtajua hamjui. Nilisema hapa, Wanaume wanapozeeka, mamlaka yanaenda kwa mama. Wakati huo mama watoto wamestawi, anakuwekea akiba yeye na watoto wake, mambo unayomfanyia na watoto wanaweka moyoni, hasa watoto wa kiume, hao ni wamama. Unavyomnyanyasa mama yao, unavyorudi usiku wa manane, maana watoto wanalala, baba hawajakuona. Usifikiri hawaoni, wanaona. Kila siku wanalala, baba hujarudi nyumbani, wanaiweka. Na mama yao akishika hivi mkono kwenye shavu, wanaona na wanaelewa. Subiri watoto hao, pesa yako inawasomesha, subiri wasome, wawe na maisha yao. Wanamfanya mama yao kama malkia. Alafu wewe utajua ujui. Hivi niwaulize, watu wazima wako wengi hapa na huko wanakoniona. Hivi watoto huo wakitoka huko Dar es Salaam, wakitoka huko Mwanza, wakitoka wapi, idadi ya vitenge vinavyoletwa ni sawasawa na makoti na suruali. Sababu ni nini? Wanampoza machungu mama yao. Hauelewi wanavyofanyaga vijana. Ngoja leo niwaibie siri. Watoto wanaporudi nyumbani, wametoka walikotoka, baba 50,000 hii baba, alafu na mama naye anapewa hata 20,000. Mama hii hapa na wewe, asante mwanangu. Alafu wanaenda kando, eti mama ulisema unahitaji pesa kwa ajili ya banda lako hapa la kuku, shingapi vile? Ehe, 200,000 tu baba. Zinahesabiwa 300,000 hizi. Jumlisha ile 20,000, bado hujaelewa. Alafu wamama sasa wakishakuwa watu wazima, unajua wanasemaje? Sasa baba, we si unaona hapa tuna wageni tena. Sasa tuna wageni, uniongezapo hiyo. Baba anajua kweli tuna wageni, anachukua 40,000 anampa tena mama. Anabakia na 10. Mama kibunda kimejaa. Na bado anaokota mayai anauza. Ndio maana wamama watu wazima wanastawi. Baba, kaa na mkeo vizuri. Yaani wewe usicheze mbali na mkeo hapa. Sikia, watoto wa baba wengi hawaelewi hili. Naomba leo nikwambie uelewe. Watoto wako mbali, wanapiga simu, wanapiga story na mama nusu saa nzima, alafu ndio unasikia, vipi baba yupo? Ehe, huyu hapa kwa aibu. Shikamoo baba, habari za hapo, mnaendeleaje? Hakuna maelezo mengine. Anarudi kwa mama yake, wanapiga story, na ni mwanaume mwenzako. Baba, kaa vizuri na mkeo. Wakati wa ujana weka akiba kwa watoto wako na kwa mkeo. Punguza ukali wa bila sababu. Watu wa Mungu, ndoa ni tamu, tumeumbiwa kufurahi. Kwa nini usiangalie kasura ka mkeo ukakaangalia vizuri? Kwa nini na we mama usiangalie mumeo? Ni yule yule aliyekuoa, ni yule yule aliyekuwa anasumbuka. We baba, kumbuka ulivyokuwa unasumbuka kumtafuta huyo mwanamke. Kama ni barua ni barua. Kama wakati wa sisi barua, ninyi wa simu simu. Lakini pia niwakumbushe jambo akina mama wale ambao wanandoa changa changa hizi miaka 10, 20 hapa. Kuna kitu kwamba tumejifunza hapa kwamba usaidia mume wako akupende, lakini pia uwe mlinzi, na kwamba mwanamke anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanaume alivyotengenezwa ubongo wake ni maboksi boksi, anaweza akaingia kwenye boksi hili tu, hayuko kwenye yale mengine, lakini sisi tuko kote kumeunganisha. Sasa kuna kitu huwa kinatokea, wamama tunatakiwa tujue. Wakati mwanaume anakuposa alikuwa anasumbuka sana na wewe, ni barua, ni message, lakini anapooa yale mambo huoni tena. Haina maana hakupendi. Kilichotokea ni hiki, alikuwa kwenye boksi la mahusiano, sasa ametoka ameingia kwenye boksi la uchumi na anafanya asante Mungu. Sasa anahangaika na uchumi, muishi vizuri. Hata hivyo, mwanamke wewe ndio mlinzi na wewe ndio msaidizi, msaidie akupende. Biblia inasema tuwe wapole kama hua, wajanja kama nyoka. Unajua ujanja wa nyoka? Akiingia kwenye shimo anatokeza shingo. Mwanamke uliolewa, kaa vizuri nyumbani kwako ili ulinde mumeo na kumsaidia. Yale aliyokuwa anafanya yeye, fanya kwa ustawi. Hiyo ndio shida. Mama anasubiri afanyiwe vile vile. We unaona shida gani ukichukua simu yako? Hi sweetie, nimekukumbuka. Hivyo tu.
Unapiga akipokea halo, nilitaka tu nisikie sauti, unakata. Hebu chochea. Chochea, chochea, chochea upendo nyumbani. Na niliwaambia ndoa haina nini? Uzee. Ndoa haina uzee. Ndio maana wanaume watu wazima ndio wanaoathirika zaidi. Mama anajifanya yuko bize na anaitwa bibi, baba anakuwa mpweke, na hivyo anaingia kwenye dhambi. Mama kaba mpaka penalty, kaba kabisa. Sawa, kwa kutumia message kila tulijifunza mambo mengi. Ukirudi leo nyumbani, sio dhambi. Nenda kamwambie mumeo, nenda kamwambie mkeo, tumeishi muda mrefu, nimekukosea mara nyingi, naomba unisamehe, tuanze upya. Mpige magoti, mshikane mikono, muombe, muanze upya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupatia familia. Ninakuomba, ikiwa yuko miongoni mwa watoto wako anayejuta kwa ajili ya kuwa na mke au mume kama yule, Baba, rekebisha maisha yao. Ninaomba kwa namna ya pekee nikijinyenyekeza mimi mtumishi wako kwa ajili ya watu wanaoharibu ndoa za watu, katika jina la Yesu, sambaratisha mahusiano hayo. Ikiwa kuna mtu ana michepuko, Baba wa mbinguni msaidie ili amkumbuke mke wa agano lake, mke wa ujana wake, amkumbuke mumewe kwa ajili ya utukufu wako. Rudisha amani na upendo nyumbani, rudisha vicheko katika jina la Yesu. Ponya majeraha ambayo wanandoa wameyapata. Tunajikabidhi mikononi mwako. Washa mioto ya mapenzi mioyoni mwetu, kwa familia zetu, kwa waume zetu na kwa wake, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.
Makala hii ya Msafiri Jangwani imefadhiliwa na ATAPE kupitia kituo cha Mvuto Dodoma, yaani ATAPE Center of Influence Dodoma.